Mwanamke mmoja aitwaye Megan Garcia wa Florida nchini Marekani amefungua kesi mahakamani kuishtaki kampuni moja ya California iliyotengeza chatbox ambayo amedai imesababisha kifo cha mtoto wake wa kiume aitwaye Sewell Setzer mwenye umri wa miaka 14 aliyefariki kwa kujiua baada ya kuchati kimapenzi na programu hiyo akidhani binadamu, kumbe ni programu ya akili bandia. Imedaiwa chatbox ilimsababishia mtoto huyo mawazo ya kujiua baada ya kushiriki katika mazungumzo ya kingono ambayo yanaweza kuhesabiwa kuwa unyanyasaji wakati akicheza mchezo wa virtual kupitia Game of Thrones na kuzama katika penzi zito na muhusika aitwaye Daenerys Targaryen. Nyaraka za kesi mahakamani zinasema kuwa katika mazungumzo yake ya mwisho na AI kabla ya kifo chake, moja ya vitu alivyoandika Setzer ni "Nitakuja nyumbani kwako," ambapo chatbox hiyo ilimjibu "Nakupenda pia, tafadhali njoo nyumbani kwangu mapema iwezekanavyo mpenzi wangu." Kwenye chati hiyo Setzer alimuuliza, "Vipi kama ningekuambia nataka kuja sasa hivi?" Ambapo chatbox ilimjibu, "Tafadhali fanya hivyo mfalme wangu mpendwa." Imeelezewa kuwa mama wa mtoto huyo amekwenda mahakamani kwa nia ya kulipwa fidia, japo kiasi cha fedha anachotaka hakijatajwa hadharani, ambapo tayari kampuni husika imetoa taarifa kusikitishwa na kifo cha mtoto huyo na kusema inaendelea kuongeza vipengele katika programu zake ili kuimarisha usalama, ikiwa ni pamoja na mabadiliko ili kupunguza uwezekano wa watoto kukutana na maudhui nyeti. Hii ni sauti ya mjomba, Nite Fazul wa Habari 254, na vile vile usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, na angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.